Karibu United Insider tuweze kuangalia kinachoendelea pale Manchester United. Rasmi United wanaanza ukurasa mpya chini ya jina jipya Michael Carrick ambaye amechukua nafasi ya Mreno Ruben Amorim ambaye aliondoshwa baada ya kushindwa kufikia makubaliano mazuri na uongozi wa Manchester United. Rasmi Michael Carrick ataanza kazi kesho Jumatano kukiongoza kikosi ya maandalizi ya kuelekea mchezo mgumu wa wikendi dhidi ya Manchester City. Carrick sio jina geni Old Trafford ama kwenye viunga vya Carrington. Amechezea Manchester michezo 464 kwa mafanikio, moja kati ya viungo ambao walimbeba Sir Alex Ferguson na alistaafu mwaka 2018 na aliwahi kuchukua nafasi ya kuwa kocha wa muda ndani ya Manchester United akiongoza kwenye michezo mitatu hivi. Anaifahamu Manchester na DNA ya Manchester, anafahamu pressure na anajua mashabiki wa Manchester wanahitaji nini. Lakini Carrick sasa hatakuwa peke yake kubeba jukumu kubwa. Carrick atakuwa na kazi ya kubeba maono kabla ya kumalizika msimu, na jukumu kubwa ni kuhakikisha anaifanya Manchester icheze michuano angalau ya Ulaya. Ikikosekana Champions League, basi angalau hata Europa League. Carrick atasaidiwa na Steve Holland. Huyu ni mmoja kati ya majina makubwa kwenye soka la Kiingereza. Amewahi kufanya kazi na timu ya taifa ya England chini ya Gareth Southgate. Ana uzoefu mkubwa. Holland anasifika kwa kutengeneza timu ambayo ina utulivu na kuweza kuhandle pressure. Kwa hiyo Steve Holland atakuwa ni msaidizi wa Michael Carrick kuanza kazi mpya ndani ya Manchester na analifahamu soka la kisasa linataka nini. Lakini mbali na Steve Holland yuko John Evans, hana uzoefu mkubwa kwenye swala la ukocha, lakini amechaguliwa kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa ni benchi la ufundi la Manchester, na yeye ni mtu ambaye anajua ladha ya ubingwa, kwa ni sehemu ya dressing room ili kuweza kuwa motivate vijana na wachezaji, na anafahamu thamani ya Manchester United inataka nini. Lakini Travis Binnion, huyu ni mtu mwingine ambaye amekuwa ndani ya Manchester kwa muda mrefu, amefanya kazi na academy na amekuwa kocha wa wachezaji wale wa chini ya miaka 21. Anafahamu wachezaji waliopandishwa kutoka academy, watu kama kina Kobbie Mainoo, Shea Lancey, Jack Fletcher na wengine wengi. Binnion anafahamu na amehusika kama kocha wa kuweza kuwajenga hawa vijana akiwa nao chini ya miaka 18 mpaka 21. Si kocha mwenye jina kubwa, bali kazi yake inafahamika kwa ubora haswa kwenye viunga vya Manchester United. Huyu ni mtu mwingine ambaye yuko kwenye benchi la ufundi, lakini yuko Jonathan Woodgate, nyota wa zamani wa timu ya taifa ya England ambaye alifanya kazi na Michael Carrick kwenye klabu ya Middlesbrough. Wanafahamiana vizuri, wana uhusiano mzuri. Alicheza Real Madrid, alicheza Leeds. Woodgate ana ufahamu mzuri wa soka na inaelezwa pia akifahamu lugha za ziada ikiwemo Kihispania ni jambo ambalo linaweza kusaidia kuweza kufanya mawasiliano mazuri na wachezaji ambao wanazungumza lugha ya Kihispania. Uzoefu wake na vitu ambavyo anavifanya vinaonekana anaweza akamsaidia Michael Carrick kuweza kutengeneza timu ambayo itakuwa ni nzuri, na amekuwa ni moja kati ya Waingereza ambao wanasifika kwa kuwa na tactics nyingi sana. So Michael Carrick anatarajiwa rasmi kuanza kazi Jumatano na tayari amekwisha weka mambo yote sawa kabla ya kugusa ile pitch ya Carrington pale kuanza kuwapa wachezaji kile ambacho kinatarajiwa kuwapa. Swali kubwa, Carrick alishindwa kwenye klabu ya Middlesbrough kuisogeza labda kurudi kwenye ligi kuu. Ataweza vipi kuiongoza Manchester ambayo kwa sasa ina nyakati ngumu? Ataleta nini uwanjani? Hili ndio swali ambalo watu wengi tunajiuliza. Lakini kwanza kabisa tunafahamu Carrick ataachana na mfumo wa mabeki watatu ambao ulikuwa unatumiwa na mwalimu aliyepita Ruben Amorim ambaye aliondoshwa wiki iliyopita. Carrick anapenda kutumia watu wanne, wawili, watatu na mmoja juu, na akibadilisha huwa anaenda kwenye 4-3-3. Hii ni falsafa ya soka ambayo anapenda kushambulia na kuweza kumiliki mpira kwa katika eneo kubwa zaidi la uwanja. Alipokuwa Middlesbrough alikuwa akitumia hizi falsafa za kuwa na watu wanne, wawili, watatu alafu mmoja. Kwa hiyo tunatarajia kuona pia kutakuwa na mabadiliko ya formation ya timu toka kwenye kuanza na watu watatu mpaka watu wanne. Tumeona michezo miwili ya Jack Fletcher haijakuwa mizuri sana, ya Darren Fletcher haijakuwa mizuri sana kwenye mfumo huo, lakini tunatarajia Michael Carrick atatumia mfumo huu mwingine ambao yeye atakuwa na opti, na imekuwa ikipigiwa kelele kwamba back three imekuwa ni ngumu kwa wachezaji wa Manchester. So Michael Carrick na benchi lake la ufundi watakuwa wanaanza kazi rasmi Jumatano, Na ili kuelekea mchezo wa wikendi, swali itakuja tena hapa, mfumo utaweza kubadilika au nini kinaweza kukabadilika? Tusubiri kuona. Kwa sasa Carrick sio suluhisho la moja kwa moja, ni mpango wa muda mfupi mpaka mwishoni mwa msimu, na kama atafanya vizuri, basi anaweza kusalia na kuendeleza project ya Manchester. Wakati huu ni wakati mgumu sana kwenye klabu ya Manchester. Je, anaweza kustahimili machafuko yaliyopo na kuweza kurejesha utulivu na kuhandle pressure kutoka kwenye vyombo vya habari, hususan mapanditi wale wa class of 92, lakini pia panditi wengine ambao wamekuwa wakiattack Manchester? Na ni moja kati ya vitu ambavyo mwalimu alisema kama management inashindwa kuhandle criticism za kina Gary Neville, basi wanabidi kufikiria upya. So Michael Carrick anarejea tena nyumbani Old Trafford kuanza safari mpya kama kocha mkuu wa Manchester United. Sijui unafikiria vipi? Hem, niandikie maoni yako hapo chini. Tutatoboa chini ya Carrick?